Bwana.
Hana mpinzani.
Oh, Yesu ni Bwana.
Hana mpinzani.
Oh, Yesu ni Bwana.
Hana mpinzani.
Sema haleluya. Yesu, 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 Yesu.
Yesu.
Sema amen mpaka kuzimu.
Amen.
Sema amen mpaka meno yote ya shetani yatoke.
Amen.
Sema amen mpaka kuzimu kwake moto.
Amen.
Sema amen mpaka kale kaganga kanakoanga kaungue.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nakuletea habari njema za wokovu ziletazo amani na ukombozi kwa watu wote.
Yes. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, usichelewe.
Kabisa.
Kimbia, komboa wakati. Janja ni kuokoka tu. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Hizi nyakati hizi tulizonazo ni za hatari. Yaani kuchekesha kidogo. Mambo haya ni maajabu, japo hayachekeshi lakini jambo la ajabu. Huko chuoni huko tulikotoka. Huko chuoni tulikotoka huko. Kuna kamdada fulani. Yaani mambo ya kipepo ya kishetani anatesa watu.
Hajaokoka huko.
Hakajaokoka. Sasa kakawa na mahusiano na kaka mmoja ambaye naye hajaokoka. Sasa sema he, hako kadada hako kakapokea message. Sina wewe unapokeaga ya kwako, lakini sio ambaye hajaokoka eh. Kakapokea message, sema he. Baada ya kupokea message kakaambiwa ya kwamba kuanzia leo mimi na wewe ni mwisho, tusifahamiane. Bwana tusaidie sana. Aka kadada sasa eti kwa hasira kamechukia, eti kakatoka pale chuoni kakazunguka zunguka kakapanda. Kuna sehemu moja wanachuo wanaelewa, tunanendaga kuemea pale, tunanunua nunua vitu vya kuemea pale, vyakula. Kakatoka pale kwa sababu kamechukia, shetani amekakamata, eti kamefika pale na daladala pale Tengeru, sehemu ya soko. Kalipofika mahali pale, eti kwa sababu tu kamechukia, kameona ile hali ni mbaya, kameghadhabika, eti kakaenda kamechomoka kwenye daladala, kakajirushia kwenye barabara. Kwa nini gari lisikapitie? Gari likakapitia pale pale. Just imagine. Yaani mtu mwingine anakusababisha unaondoka duniani kwa mambo ya ajabu, mambo ya kipepo kabisa. Na mwingine